Hello, my true friends. God is good all the time, and all the time God is good, and that's nature. Wow. So, my people, welcome back to this channel. Remember to like, to subscribe, to comment, and to share, and everything you can do. I will appreciate. And so, my good people, today let's analyze at Pastor J kwa True K TV, kwa Bella. Mumeona kile ambacho kimeendelea kule about Evelyn, maid wa Bella ambaye alikidnapiwa. Unfortunately, watu wangu, kwa hii maisha heri ukuwe na adui ambaye anaweza kuwa anakufanyia mambo mabaya, lakini at some point anakuambia vile mambo yako ama vile kunaenda ama anakufichulia siri fulani fulani. Heri huyo adui kuliko adui mwenye umeishi na yeye na anakukuna polepole polepole polepole, eh? Anakukuna, mnacheka naye, mnakula naye, lakini ndani ya roho yake yenye anapanga hakuna siku utajua. Mimi naona heri Otty. Otty ni adui wa Pastor Jay mkubwa tena mzuri, anasemaga siri zote. Huyo ni adui mzuri tena. Huyo adui kuna uwezekano anaweza badilika anytime na mkuwe marafiki tena wazuri, na mkuwe tena marafiki wazuri. Wakati Pastor Jay alimaliza mission zake akaingia kwa sherehe za Krismasi na akaalau wafanyikazi wake waende pia nao wafanye nini? Washerekee. Yes, wakaenda kusherekea kina Mofa, kina Junior, akina Eva. Anybody mwenye alikuwa kwa Pastor Jay kama mfanyikazi wake, wote walienda likizo. Cha kushangaza, wakati ambapo walienda kusherekea, kumbe walikuwa wanasherekea vile watakuja kuangamiza Pastor Jay 2026. Wakati sisi mafans wa Pastor Jay tunajua ya kwamba 2026 ilikuwa mwaka wetu wa furaha. We never knew. Ikafika pale mahali pa kidnapiwa. But for me, Eva kidnapiwa. Hakukidnapiwa. Hata wakati alikuwa anaenda kufungua mlango, she was busy smiling with her phone. She was totally busy smiling with her phone. Na akaenda akafungua gate na Otty akaingia ndani. Ni kitu ilikuwa imepangwa. Ni deal ilikuwa imeivana wakati walikuwa likizo. Ni kitu ilikuwa imepangwa. Na Eva hakujua njia mzuri ya kuomba Pastor Jay pesa yake ambayo alikuwa amefanyia kazi. Angekaa na Pastor Jay waongee vile atakuwa anamlipa hiyo pesa. Pesa hakuna. People are looking for money. Na kama angeliongea na Jay waelewane vile atakuwa analipa hiyo pesa, Pastor Jay si mbaya, wangeelewana. Lakini Eva alijiunga na maadui, wakaplan wakuje wamkidnap, that is wakuje kumchukua so that Pastor Jay amlipe pesa yake. Hakutafuta njia mzuri, alitumia njia mbaya, njia mbaya. Nilikuja kushangaa, mtu uko kwa shida, mtu umekuja kushikwa na magaidi and then you are smiling, you are laughing. Eh? Nilijiuliza maswali mengi sana. Why? Why was Eva smiling? Ni kitu ilikuwa imepangwa na alikuwa ana communicate na mtu kwa simu yake, kama sio Fande Alex, hata sio Fande Alex, Alex Mr. Kinembe. And I am sure ni huyo ndiye mwenye alikuwa ana communicate naye kwa simu, kwa sababu ni kitu already ilikuwa imepangwa, ni deal ilikuwa imeivana, ni sasa ilikuwa tu wakati wa kutenda. Dadake Eva kukuja pale, who gave her location? Eva tu mwenyewe ndiye alipeana location.
Sahii mnaona Eva vile ako, hana mashida, anakula, anakunywa, anavaa. Which problem does she have? Hii ni kidnapiwa gani? Hajakidnapiwa, alienda kuwekwa ndio pesa ikuje. From 2 million to 100K, hata kama ni 100K zitoke wapi? Hiyo 100K sisaidia watoto wenye Pastor Jay ako nao. People, you have to think. Kama mtu ako na deni yako, kaa chini, ujite mikutano, uone vile anaweza kulipa pesa yako. Sio kuchukua njia ambazo hazistahili, njia ambazo zinaweza kuumiza wewe mwenyewe, na njia ambayo hata inaweza fanya ukose hata kupata ndururu kwa hiyo deni yako, hata one bob ukose kupata kabisa, na izame hivyo. So kama unajua unakuwa na deni ya mtu, tafuta njia nzuri ya kumuomba deni yako, atakupea. People understand. Pastor Jay anga understand vizuri, kwa sababu si anamfanyia kazi, na tena pia alikuwa amerudi pale, angemuelewa na angemlipa pesa. Mi najua hivyo. I also wondered, umekidnapiwa na unaambiwa songa, unasonga tu vizuri kwa pikipiki. Mimi Nelly nisonge hivi na nimekidnapiwa, nisianguke chini nipige manduru, na people are around, buildings are around, houses are around. Mbona nisiscream nipige manduru, nikipiga nikiscream, yani mwisho penye sauti yangu itafikia? Why? Lakini msichana yako comfortable, akaenda kabisa, akapelekwa. Kumbe ilikuwa mpango zao. Pastor Jay, kula ugali, wachana na Eva. Eva akitaka huyo mwenye anamvalisha atamuoa. Bado usichana iko ndani yake. She's not serious with her life. Ako na mtoto, badala ya kung'ang'ana ashughulikie mtoto wake, yeye anataka achukuliwe na wanaume waende wamuweke. Wacha wamuweke. Pastor Jay, do your own things. Wacha Eva awekwe. Na huyo dada Eva ambaye alikuja kwa Pastor Jay, they communicated very well. Na hadi yeye ndiye alimpea location akuje pale. Believe me or not, Eva anaendaga kwa dada yake. Eva anaishi kwa dada yake. Akitoka huko anakutana na kina Otty, wanatengeneza video moja pale wanatuwekea. Kama Eva alikuwa mtu wa Junior, wanakutana vizuri sana. So Pastor Jay, khalas, hebu nawa mikono kwa Eva, toka kwa huyo msichana. Msichana ako healthy, hana mashida. Sharon alikidnapiwa. Uliona vile walimfanyia Sharon? Ulimuona? Mlibeba tu, mlibeba tu. Wachana na huyo Eva. Otty akitaka aone mtumii pesa amrudishe penye kwao ama penye anataka kwenda. Wacha wao wako kwa mambo zao. Eva ako kwa mambo yake, anajivinjari na kina Otty. They know each other. Leave them alone, Pastor Jay. Shughulika. Bella, shughulika na mambo yako mama. Lea kamtoto kenye kako kwa tumbo na amani. Wachana na Eva. Usikuwe na pressure. Eva ako sawa. Anaongea na mamake, anaongea na madada zake. Isikosa anaenda hata kutembelea madada zake. Leave that girl alone. Pastor Jay, leave her alone. She was one of your enemies. Yes, Evelyn was one of the enemies Senior Pastor Jay was having. Wakukuna pole pole. Pole pole. Pole pole. Na Otty siku hizi anaanza kuongea na to some senses. Otty ni adui mzuri. Otty ni adui mzuri, anakupea clue. Anakufunulia mambo. Na Otty atakuja kumjua Mungu. Na Otty ni mtu mzuri sana, akijua Mungu. Na sasa hii ameanza kumention God, God, God. Very soon Otty atabadilika. Believe me not. Very soon Otty is going to reform. Na anaenda kumtumikia Mungu. Unajua shetani analenga yule mtu ambaye ako na nyota kubwa. Otty is a very smart guy. Akipata tu mtu wa kumuokoa atokane na wakulungwa, that guy can work smart in God's ministry.
That guy, Otty, can work very smart. In fact, smarter in God's ministry. Na kuna siku moja watakuja tu kuwa marafiki na Pastor Jay na watakuwa wanafanya kazi pamoja na Pastor Jay. Mpende msipende, Otty atakuja kuwa rafiki ya Pastor Jay na Otty ataokoka na Otty watakuwa wanahubiri injili na Pastor Jay na watakuwa wanasaidia watu na Pastor Jay. Huyo Otty mnaona. Mkisikia yale matamshi yanatoka kwa mdomo yake, sio kama yale matamshi ya last year. Matamshi ya saa hii at least anaingiza Mungu ndani. Anataja Mungu. The more you mention God, the more you are nearing to God. So we are hoping for the best, but Pastor Jay, Eva, wachana na yeye. Mimi nakubebea mikono juu, wachana. Wacha na Eva, wachana na Eva. Akitaka ataolewa. Akitaka ataolewa. Msichana ako healthy, anakula, anavaa, anaoga. Ai. Mtu asikusumbue akili. Dwell ama endelea na mambo ambayo ulikuwa umepanga kufanya huu mwaka. Achana na Eva. Achana na Eva. Hata very soon kama akina Mofa, akina Junior walikuwa kwa hiyo deal, pia utawaona kwa kamera. Utawaona kwa kamera. But we are hoping for the best. Kila mtu akishawekwa mashetani ndani atakuwa anakuja na mambo yake, but sisi tushawajua. Tumeshawajua ni watu wa Illuminati, watu ambao wako na wivu. Yeah. So bye bye guys. I love you. I love you.